Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe ni kwa neema tu tuweze kuiona mchana wa leo, tuweze kuiona jioni ya leo, tuweze kuiona alfajiri ya leo kulingana mahali ulipo, maana hatuna ujanja wote tungeweza kutumia, na ndiyo maana kama mimi na wewe tunaelewa kama ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu tuweze kuifikia saa hii tungali tunapumua. Ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, tuungane, twende tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana muda na saa hii tuweze kuja mbele zako na kusema asante, maana mimi na msikilizaji wangu tumeelewa, hatuna ujanja tungetumia, wala sio fedha tungeweza kutumia, wala sio cheo, sio mamlaka, ili tuweze kuiona siku ya leo, ili tuweze kuiona saa hii, maana mchana huu, maana jioni ya leo, maana alfajiri ya leo, ila ni kwa neema na rehema na fadhili zako Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunasema asante, maana tumeona wengine ambao tungependa tupakie nao, ambao tungependa tutumike pamoja nao, tufanye huduma pamoja nao, tusaidiane maisha, lakini tayari wamebadilisha majina, wamekuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa waovu tuzidi, ila yote na tena kwa uwezo wako Baba, kwa saa ambayo umetuongezea au siku ambayo umetuongezea, tunasema asante Jehova, tunasema asante Baba, tunasema asante kiongozi, maana uongezeke nasi tupungue. Jehova Jire, Adonai Shaddai, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiyo peke yako Mungu, na tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana, maana hatuwezi ustahili tukikuwa na uovu mbele zako. Wewe ni mtakatifu Bwana, peleleza mioyo yetu, tazama kama tumeajibika, kama umekusudia tuwajibike. Angalia mmoja baada ya mwingine, maana ambapo kuna upungufu, basi tunasogelea bomba ambaye inatiririka, ni bomba ya rubavu wako Bwana Yesu, maana ni bomba ya damu yako iliyotiririka rubavuni mwako, ikatiririke tena, ukaoshe mmoja baada ya mwingine, ukatufue, ukatutakase, tufue kama mfuaje. Fua mioyo yetu, fua mawazo yetu, fua fikiria zetu, tuweze ustahili mbele zako Bwana, maana wewe ni mtakatifu, tuweze kupata kibali cha kusogelea utukufu wako, cha kusogelea kiti chako cha utukufu. Asante kwa damu yako ya thamani, maana Bwana Yesu, maandiko yanasema ukituweka huru tunakuwa huru, tunakuwa huru. Basi tuweke huru katika muda na saa hii. Tumekuwa huru kwa damu yako, tumekuwa huru kwa sababu ya damu yako ya thamani, kwa sababu ya damu yako inayotufua, inayotuosha kama vile mashini inavyofua nguo, kama vile binadamu anavyofua nguo akihakikisha na kuwa nyeupe. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Basi tujazie Roho Mtakatifu, maana tunapostahili Roho wako anapata nafasi ndani ya mioyo yetu, na ndio maana tunarabasaka turubushika ndarabasaka rikoroboshi ndarabasaka rikoroboshika taraba rikataraba rishandarabasaka. Asante Roho Mtakatifu wako uko mahali hapa. Usipokuwepo hatuweze jambo lolote. Usipokuwepo hakuna mabadiliko. Usipokuwepo hakuna uponyaji. Usipokuwepo neno la Mungu hatuweze kuelewa. Neno lako Bwana hatuweze kuelewa. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, wewe ni furaha. Leta furaha ndani ya watoto wako ambaye walikuwa katika muda na saa hii, walikuwa wanatoa machozi, walikuwa wanatoa machozi, waliokuwa nakata tamaa. Karibu Roho Mtakatifu, walete furaha tena, leta mabadiliko katika situation hiyo, katika mahali wako unapitiamo, katika muda na saa hii. Roho Mtakatifu ukipita unaleta mabadiliko, ukishuka unaleta mabadiliko. Tunahitaji mabadiliko mchana wa leo, jioni ya leo, alfajiri ya leo, katika watoto wako, katikati ya watoto wako, jidhihirishe Roho wa Bwana, jidhihirishe. Asante Roho Mtakatifu, ninakuamini na kwa kuko mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninanyamazisha shetani. Ewe ibilisi ukasikie, na utawala wako wote hauna na mamlaka tena ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, maana mbinu zote ambazo ungetumia ribasika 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 zimefungwa, zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina ya mfalme. Asante Bwana Yesu, zungumza na mtoto wako kama vile umekusudia kuzungumza naye, nitumie kama chombo. Karibuni Bwana Yesu, kaa ndani yangu, mimi nikuwe chombo tu, ili wewe uongezeke nami nipungue, ili wewe uinuliwe nami nishuke. Nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Leo nachukua nafasi hii ili kuweza kuzungumza kwanza na yule ambaye amekata tamaa, yule anaona magogo, anaona milima. Wewe ambao kunasema ni bora nife, ni bora nife, kwa sababu familia imekutenga, kwa sababu mume wako amekuacha, kwa sababu mke wako amekuacha, ameungana na mwanaume mwingine, kwa sababu umekosa cha kulisha familia, cha kutunza familia. Maana unaona ulimwengu umekuangukia, umekosa sehemu ya kukimbilia, dunia imekuwa ndogo, mawazo yamekuwa mawazo, unasema bora ufe. Nasema hiyo sauti nakwambia bora ufe ni sauti ya shetani, kwa sababu Yesu ana neno ambayo amekuandalia leo. Kuna ujumbe amekuandalia yeye ambaye anasema njoo nyinyi nyote msumbukao, nyinyi nyote mnaolemewa. Lakini leo nasema maskini wa Bwana alimulilia Mwenyezi Mungu, naye akamtoa, akamuponya kutoka katika taabu yake. Inawezekana maskini wa Bwana ni leo, leo ni wewe. Jiweke wazi, jiweke wazi, maana tuna Mungu ambaye ameziumba mbingu na dunia, ambaye amemtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo wa Nazareti. Maana yake ametuachia mwanaye ili aweze kutukomboa, aweze kutusaidia, ili aweze kuchukua, maana deni zetu zimelipiwa. Kwa nini unalia? Kwa nini unaona kwamba ni uko peke yako? Hauko peke yako. Nataka nikwambie kwamba ujumbe wa leo utaenda kukurudishia nguvu tena. Haijalishi kumeingia katika mchanganyiko, unaona unadanganywa na kuambia anza kutegemea waganga wa kienyeji, anza kufanya hivi na hivi. Hiyo ni sauti ya Ibilisi. Sikia sauti, Mungu anakuelekeza, anataka kufundishe katika muda na saa hii. Karibuni basi katika neno la Mungu inayotoka katika Zaburi ya 34. Napenda nisome mstari wa 4 hadi wa 8. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu, na kuniondoa katika hofu zangu zote. Mgeukieni Mungu mupate kufurahi, nanyi hamtaaibishwa kamwe. Maskini alimulilia Mwenyezi Mungu, naye akamusikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wamchao na kuwaokoa katika hatari. Jaribuni muone Mwenyezi Mungu alivyo mwema. Heri mtu anaokimbilia usalama kwake. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana maandiko yanasema mujaribuni muone Mwenyezi Mungu alivyo mwema. Mujaribuni muone Mwenyezi Mungu alivyo mwema. Heri mtu anaokimbilia usalama kwake. Haleluya. Sijui wewe unakimbilia usalama wapi katika hali kunapitia. Maandiko anasema katika Injili ya Yohani sura ya 16 mstari wa 33. Maana akikuwa anawaambia wafuasi wake, nimewaambia hayo ili muweze kuungana nami. Ulimwenguni mtapata majaribio, maana yake mtapata tabu, lakini jipe moyo, nimeushinda ulimwengu. Nawezekana muda na saa hii hautikisike kwa sababu ya magonjwa, unatoa machozi kwa sababu ndoa yake inaelekea uteleza. Maana umeona dunia imekuwa ndogo kwa sababu mume wake ameanza kuandamana na wake wengine, mke wake ameanza kuandamana na wanaume wengine. Umekosa kazi, umefukuzwa kazini, watoto wanalia, unakosa cha kutunza familia, unaona nifanyeje? Unaona uchumi wako umeshuka, na wanaanza kukudanganya na kuambia hapo uangalie vizuri. Unaanza kumwacha Mwenyezi Mungu, unaanza kufikiria kutegemea binadamu. Lakini nilishasema kama maandiko yasemavyo Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 5 hadi wa 6, alahaniwe ambaye anategemea binadamu, anategemea nguvu za binadamu, akamwacha Mwenyezi Mungu, maana asifikiri kwamba atapata lolote mema. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini leo nataka nikwambie, ikiwa tunasikia maskini wa Mungu, maana amchaye Mwenyezi Mungu alimulilia Mwenyezi Mungu, naye Mungu akasikia sauti yake, akasikia kilio chake, akamuponya, akamujibu kutoka katika tabu lake, maana akamujibu mahitaji yake. Haleluya! Tulia mbele za Mwenyezi Mungu, ukamwombe Mwenyezi Mungu kwa utulivu na usimlazimishe, lakini kaa, nataka nikufundishe. Mwambie Mungu, unajua shida langu. Kwa kuwa Mungu anajua shida yetu, anajua ndoto zetu, anajua mawazo yetu, anajua fikiria zetu, na anajua tunachohitaji. Mwambie, unaona hali niko nayo, ninaitwa tasa kwa mfano. Angalia familia yote imesimama na inasema nifukuzwe, na ndoa ndio umeunganisha. Na ulisema kinachounganishwa na wewe hasikuwe binadamu wa kuweza kukitenganisha. Mungu, sina sehemu nyingine ya kukimbilia, maana umesema alahaniwa ambaye anamkimbilia binadamu. Siwezi kukimbilia binadamu, lakini nakimbilia kwako. Msaada wangu unatoa kwako, ulioziumba mbingu na dunia. Wewe ukisema nitoweke, natoweka. Wewe ukisema tumbo ifunguke, inafunguka. Na wale ambaye walikuwa wanasema kwamba nifukuzwe, watajionea wenyewe kwa macho kwa macho, wataona Bwana ukinibariki, ukinifuta machozi, ukinijibu, wataaibika, watakimbia, watasema ni kitu gani kimetokea. Kwa sababu wewe ni Mungu, nami nitakuheshimu, nami nitakutolea shukurani. Mwambie Mungu kwa unyenyekevu, kwa kuendelea kuomba, kwa kumsifu na kumwabudu. Usiku amuka omba, saa 6 omba, Mchana omba, endelea kwenda mbele zake, endelea kusoma neno lake na kulitafakari. Nataka nikwambie, haijaisha. Shetani ameweka kuta ya kwanza, akaongeza kuta nyingine, akaweka na kuta nyingine. Kuna siku zitavunjika kwa sababu ya maombi. Kuna siku zitavunjika, ndoa yake kuwe salama, watoto wako mwelewane, kazini wafanyakazi mwelewane, kazi ambayo imemezwa na shetani ataitapika. Ndoto zako, maisha yako iliyoliwa na nzige, miaka yake iliyoliwa na nzige itarudishiwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mgeukieni Mungu mupate kufurahi, nanyi hamtaibishwa kamwe. Mgeukie Mwenyezi Mungu. Angalia mawazo yako, angalia matendo yako, maana kitakapozuia kabisa mahitaji yake yasizibiwe ni dhambi, maovu, maovu. Jikague, kagua ndani ya moyo wako, kagua kama unaenda mbele za Mwenyezi Mungu stahili. Maana nikienda mbele ya Mwenyezi Mungu na kuna mtu namubeba, na kuna mwingine nimemtukanana, nimemtazama vibaya, nimemuwazia mabaya, maombi yangu yanageuka kuwa kelele. Maana maandiko yanasema kwanza enda ukarekebeshe na yule ndugu, kama unatoa sadaka mbele za Mwenyezi Mungu, na ukirekebesha urudie kutoa sadaka lako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nataka nikwambie, Mungu hayuko mbali yetu. Mungu anasikia maombi yetu, lakini wakati tunapojichanga na dunia, tunapochanganya, maana yake maombi yetu yanakuwa bure, anakuwa kelele. Tutapiga namna gani? Tutaenda kanisani, tutaambia watumishi wa Mungu tuombeye, tutaambia watu tuombeye, lakini itakuwa kelele tusipoamuru kuacha uovu, tusipoamuru kuacha manunguniko, na tumwambie Mungu, unajua shida letu, unajua uovu wetu. Amuru leo ukamwambia unajua uovu wangu, maana ninaenda ninasema unajua uovu wangu, siwezi nikajificha mbele zako, maana huwezi kujificha mbele za Mwenyezi Mungu. Unahitaji maisha yako ageuke, abadilike. Mungu abadilishe maisha yako, Mungu abadilishe ndoa yako, Mungu arekebishe masomo yako, Mungu arekebishe wafanyakazi wenzako. Mwambie kwanza, rekebisha moyo wako, kwanza rekebisha familia yako. Kubali kuwa kama kichwa cha nyumba, kubali kuwa kama mwanamke mwenye heshima ambaye anachukua mfano wa Mama Bikira Maria. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunasema Mungu hasikie. Anasema ni jaribuni, jaribuni muone Mwenyezi Mungu alivyo mwema. Jaribu leo, jaribu, kubali kubadilika. Tenga muda wa kusoma neno lake, tenga muda wa kuhudhuria ibada takatifu, tenga muda wa kumwabudu, wa kumsujudu, tenga muda wa ukimya, kunyamanza kimya tu mbele zake. Jifunze kusikia sauti ya Mungu. Jifunze kumwambia pita, mwambie malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wamchao na kuwaokoa katika hatari. Haijaisha unapita katika magumu, lakini angalia hata malaika wa Mungu. Mungu anaambia malaika, unawaona watoto wangu, unaona watoto wangu wanapita hapo, unaona watoto wangu wanakanyaga pale. Malaika wa Bwana atakutangulia, maana amepewa, ameamuriwa kuweza kukulinda, kuweza kulinda maisha yako, kuweza kulinda familia yako, kuweza kulinda jamaa lako. Haleluya! Sijui kama unaelewa. Mungu ameamuru malaika, ameamuru wa malaika waweze kulinda wamchaye, waweze kuwalinda watoto wake. Maana malaika na kuwaokoa, maana sio kuwalinda tu wakati unataingia hatarini, wakati wengi wanakuwa changamoto. Nimezungumza washirikina wanakuwazia mabaya, kuna wengine wanakuwazia mabaya, wanaupangia mabaya, maana mikutano inafanyika kwa sababu ya wewe. Usiku mikutano inaungana, mchana inaungana kwa kuwazia jinsi ya kukuangamiza, lakini watenda ukuona. Kwa sababu gani? Kuna malaika wa Bwana ambaye Ambao unahakikisha, maana wameamuriwa wahakikishe kwamba wamekuokoa katika hatari hiyo, katika kaburi hiyo ambayo binadamu, ambaye adui yako anakuwa amechimba. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unaelewa, mtoto wa Mungu, unaweza kumsogelea Mwenyezi Mungu. Unaweza muda wako ambao ulikuwa unapoteza kusema muda nimepoteza, utakuumiza na utarudia kumsogelea Mwenyezi Mungu. Utaona kwamba usalama uko kwa Mungu. Utaona kwamba yale ambaye unatamani yanapatikana kwa Mungu, yale ambaye unahitaji yanapatikana kwa Mungu. Wewe kijana, mwanamke mwema anapatikana kwa Mungu. Mungu atakukutanisha na mwanamke mwema. Mungu atakukutanisha na mwanaume mwema. Ukiendelea kumucha Mwenyezi Mungu, usidanganyike, usidanganyike, miaka yake imepita. Miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja tu, ni kama siku moja tu. Kwa nini unadanganyika? Watu wanakuambia miaka imepita, angalia kwanza, unadanganyika. Lakini maskini alimulilia Mwenyezi Mungu, naye akamusikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Maana hakuna tabu amemwachilia, tabu ya magonjwa, magonjwa ambaye madaktari wameshindwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya visukari, vivimbe, miguu imevimba, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya figo, magonjwa ya roho. Mwambie Yesu. Yesu anashindwa. Yesu anashindwa. Wakati mwingine binadamu anataka kumupangia, Mungu anaweza kuponya hii homa tu. Unataka kumupangia, lakini nataka nikwambie jambo kana haliwezi. Mungu atakurudisha furaha. Mungu atakurudisha amani ndani ya familia yako, ndani hapo kazini, ndani ya jamaa lako, atakurudisha furaha. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wacha waseme, maadui wataunganika, watakusanyika, lakini watasambaratika, kwa sababu malaika wa Bwana wameamuriwa kuwalinda wamchaye Mwenyezi Mungu na kuhakikisha kwamba wamewaokoa katika hatari. Bwana kuokoe wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti ambao unaona kwamba ya kwake imekwisha. Haleluya. Naomba Mwenyezi Mungu, watoto wako wajaribu waone, na wanapokujaribu wakikubali kukusogelea na kutambua kama jibu liko kwako na usalama uko kwako, uwajibu. Inawezekana kuna ambaye ameamuru leo na naenda kurudilia maneno haya. Naomba ubadilishe maisha yake, yabadilishe kwa histori, yabadilishe, badilishe miaka yake, aone kwamba na miaka yake iliyokuwa imeliwa na nzige ikarudishiwe tena, alichomeza ule mwovu agitapike, maana kimurudilie. Basi rudilia maneno haya, wewe ambaye umeamuru siku ya leo, unakubali kuamuru kumrudilia Mwenyezi Mungu, unakubali Bwana Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wako. Rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa matendo, kwa mafikirio, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, kitabu cha hukumu, na ukaliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima. Maana kuanzia leo tarehe 21 ninakubali maisha yote ambaye nabakiza kuishi hapa ugenini, hapa ulimwenguni, uwe Bwana na uwe Mwokozi wa maisha yangu yote. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umeamuru kuanza upya na kumwambia Yesu atawale maisha yako. Na wale ambao ni wagonjwa muda na saa hii, naomba bila kuangalia manani ya magonjwa yako, naomba weka mkono wako Maana ambapo unaumia, muweke yuo ambaye anakaribia ufanyizi operation, maana upasuliwa. Muweke mkono huyo ambaye muda huyu na atikisike, au iko kwenye koma, au ni kivimbe, ni mguu umevimba, ni macho yamevimba, ni kichwa kimevimba, ni mikono imevimba. Weka mikono kwa imani, kwa bila kuyumba, lakini ukijua Yesu hajashindwa na jambo lolote. Nami naenda kuomba, nawe ukaombe, maana usijiachilie. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya ujumbe wako, maana kwa ajili ya neno lako, neno lako nakuja kutuponya, maana umesema tukujaribu tuone jinsi ulivyo mwema. Ni kweli Baba, we ni mwema, na muda na saa hii we ni mwema, na dakika hii we ni mwema, na saa hii we ni mwema, na dakika hii we ni mwema, na ndio maana muda na saa hii Bwana Yesu, kwa sababu we ni mwema, naomba watembelee watoto wako walio hospitalini, mahali walipo manyumbani, mahali ambapo wanalia, wanatoa machozi, na hasa kwa wale ambao ni wagonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya vivimbe, magonjwa ya kansa, magonjwa ya visukari, magonjwa ya presha, presha ilikuwa imepanda au ilikuwa imeshuka sana. Katika muda na saa hii nasema Yesu, rekebisha robo riba robo riba rabasaka torobo riba shinda rabasaka taraba rikataraba riba shinda rabasaka. Jiweke wazi mbele ya Yesu, simama mbele ya Yesu, mwambie siweze, nifinyange, niguse tu, ukinigusa kama nitakuwa salama. Yesu akikugusa akufinyange upya, afinyange tumbo lako, afinyange miguu lako, figo lako, aguse kichwa chako, aguse macho yako, aguse meno yako, aguse mbavu zako, kiuno chako. Muda na saa hii Yesu ndiye kutembea, Yesu akanaponya, Yesu anaponya, ananyosha miguu aliyokuwa na kivimbe katika mguu wako wa kushoto, boshikataraba rikotoroboshikataraba. Pokea kwa jina la Yesu. Yesu amekunyosha, Yesu amekunyosha. Kuna wengine anasikia, unasikia moto katika upande wa kulia, mara ambapo kulikuwa kivimbe, ulimaliza miezi miwili ukikuwa na maumivu, ulimeza madawa, ulijaribu na njia zingine ilishindikana, lakini muda na saa hii Yesu amekuponya, Yesu amekugusa, Yesu amekuweka huru. Boshira basaka, boshira basaka, boshira basaka. Endelea kuomba. Yesu anapita, anapita katika muda na saa hii, anapita katika dakika hii, ananyosha miguu, miguu ambayo imekuwa imevimba, ananyosha macho yako. Haijalishi ulikuwa unaenda, umeenda madaktari na madaktari, madaktari na madaktari, imeshindikana. In the name of Jesus Christ wa Nazareti, I break and every chain. Boshika toroboshika ndarabasaka rishandorobosaka rikatarabasaka. In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kilichopandwa na mwovu kinavunjwa, kinaharibiwa kupitia jina lililojaa majina yote, kupitia jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo. Ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni jina King of King, Alfa na Omega. Ninaachilia damu ya Yesu, maana ni damu ya Yesu, sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe. Naita damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu ikanene mema, hiyo damu ikasafishe tumbo lako, hiyo damu ikasafishe tumbo lako, ikasafishe tumbo lako, ikapite ndani ya tumbo lako, ipite ndani ya kichwa chako, ipite ndani ya masikio yako. Ambaye alikuwa wasikie, ambaye alikuwa wasikie, masikio yakafunguke, masikio yakafunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni damu inayoponya, ni damu inayonena uzima, ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Macha kuwe salama, macha kuwe salama. Asante Bwana Yesu. Naomba waguse, gusa tumbo za watasa wanaosema wazae, walio wanaitwa tasa, gusa tumbo zao, gusa tumbo zao katika muda na saa hii. Yesu haujashindwa, Yesu haujashindwa, Yesu haujashindwa. Tumbo zinafunguka kwa jina la Yesu. Naangamiza kilichopandwa ndani ya tumbo hilo.
Kilichopandwa, kilichonyang'anywa na yule mwovu Ibilisi, na yule mwovu Shetani, kwa jina la Yesu anakitapika, anakitapika in the name of Jesus Christ wa Nazareth. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus Christ. Thank you my Lord. Thank you my Father. You are my God. You are my Father. You are my answer. Asante kwa yale yote ambayo umetendea watoto wako. Asante kwa wale ambao umewafungua. Asante kwa wale ambao umewaponya. Gusa wajazito wanaokaribia kujifungua. Rekebesha Bwana, rekebesha Jehova. Gusa tumbo zao, gusa Bwana viumbe vilimo ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Enda kugusa viumbe vyao, enda ugusa Bwana, rekebesha tumbo zao. Hakuna mwingine kama wewe, waweze kujifungua salama. Walio hospital muda na saa hii, walio katika koma, walio katika hali ngumu, na tena ni wajazito, Yesu naomba watembelee, ukawaguse, ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante King of King, asante Mungu wetu. Basi asante Jehova, kwa kuwa tunaomba kwa machache, lakini wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu toka pande za dunia. Ninasema asante tena, maana tukienda utafakari juu ya maisha yetu hatutatenda dhambi kamwe, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema, endelea kuomba bila kuwa na hofu. Haijaisha unapita katika hali gani, lakini mutegemee Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Mungu wetu atakusaidia. Usikate tamaa. Tunapita katika magumu, lakini Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Ninakutakia mchana mwema, jioni njema, alfajiri njema, kulingana mahali ulipo. Amina.